Abul Maali Imamu al-Haramaini Dhiyauddin Abdul Malik ibn Abdullah ibn Yusufa Al-Juwaini maarufu Imamu al-Haramain rahimahullahu ta'ala, mshafii mkubwa kabisa. Huyu bwana amefariki tarehe 25 Rabiul Awwal mwaka wa 478, karne ya 5 hiyo. Abul Maali Al-Juwaini Abdul Malik ibn Abdullah ibn Yusufa Dhiyauddin amefariki tarehe 25 Rabiul Awwal mwaka wa 476 Hijiria. Ameandika mausua kubwa ya ilmu katika madhhabi ya Shafi'i, la nadhira laha. Hiyo mausua haina mfano, yaitwa Nihayatul Matlabi fi Dirayati al-Madhhabi. Mshafi yoyote lazima aimiliki risala hiyo, kitabu hicho, mausua hiyo. Anataka kuyajua madhhabi vizuri. Amekusanya vitabu vya alimamu Shafi'i takriban vyote na vitabu vya wanafunzi wake akaviweka mule, na yeye kauli zake akazipangilia, akayapangilia masala, akayahariri, akayachambua, akayadhihirisha kwa watu. Ikaja mujalladat ya Nihayatul Matlab, kitabu adhimu kwa Shafi'ia bali katika Uislamu. Lakini huyu bwana alipatwa na tatizo moja, alijiingiza kwenye kusoma falsafa za Kigiriki, akabobea sana kwenye kusoma ilmu za mantiq na mijadala, akaacha ile ilmu ya ahli sunnah wal jamaa, na alikatazwa, lakini aliiona kwamba ana akili, anaweza kupambana na hayo, akayapembua yaliyo sawa na yasiyo ya sawa. Kwa ana uwezo huu, akajiaminisha, akaisoma ilmu al-kalam, akaandika katika ilmu al-kalam, akajadiliana katika ilmu al-kalam na falsafa, akayatengeneza madhhab, akayatia nguvu madhhab ya Uashaira. Ashaira wakapata nguvu kwa wakati huo kwa kuingiza misingi ya ahlul kalam, wakadhani kuwa ni haki. Sasa katika kitabu chake, moja katika vitabu yeye ameandika, lakini mimi nitanukuu aliyoyasema al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala, juzuu ya 8 ukurasa wa 471, chapa ya Muassasatu Risala. Imamu Dhahabi amemnukuu huyu bwana akisema kwamba al-Imamu Al-Juwaini, Imamu al-Haramaini, ameitwa Imamu al-Haramaini baada ya kukimbia kule kwao sehemu za Khurasani. Alitoka na watu 4,000 hivi. Mtawala alikuwa anamtafuta akakimbia, akaja zake Makka, akakaa Madina na Makka, akawa yeye ndio mwalimu wao na anawaswalisha, wakamwita Imamu al-Haramain. Miaka 4 alikaa kule Makka na Madina, miaka 4, alafu akarudi kwao. Anasema laqad khuttu al-bahra al-khidam wa khallaytu ahla al-islami wa ulumahum wa dakhaltu fi alladhi nahawni anhu. Anaeleza mwenyewe, asema mimi nimeingia bahari yenye kina kirefu, bahari pana kabisa yenye kina kirefu. Al-Khidam ni ile bahari yenye kina kirefu, bahari pana yenye mawimbi makubwa. Kwa mimi nimezama kwenye bahari hiyo. Laqad khuttu al-bahra al-khidam wa taraktu ahla al-islami wa ulumahum. Zingatia maneno haya, nikawaacha Waislamu na elimu zao. Waislamu wana elimu zao, wana misingi yao ya elimu, mimi nikaachana na elimu zile. Wadakhaltu fi alladhi nahawni anhu, nikajiingiza kwenye mambo walionikataza. Bwana wewe usisome elimu hizi, achana nazo hizi, sio elimu za Waislamu hizi, hizi zinatengeneza akili mbovu. Elimu hizi ni za kutaka kupingana na maandiko. Unatengenezwa wewe, unafanywa brainwash ile akili yako inalio taghsilu dimagh au ghaslu dimagh, akili yako inachafuliwa. Ukitoka hapo umekuwa mtu mwingine wa ajabu. Kwani kweli hayo ndio kaumba kila kitu? Yeye kaumbwa na nani kwani? Hapa lazima tuanzie hapo kwanza. Wajiona una akili, kumbe hakuna lofa kama wewe.
Kitu nataka kujadili hiki, nataka kujadili kile, wala huna uwezo huo, ni kwa sababu ya ule ujinga uliojazwa na kusudia watu wako namna hiyo. Sasa huyu anasema mimi nikawa nimewaacha Waislamu na elimu zao. Walan in lam yudrikni rabbi birahmatihi falwailu libni aljuwain, mimi hivi sasa kama Allah Mola wangu asipolidiriki kwa rahma zake, basi maangamivu ni yangu, nitaangamia mimi. Waha ana amutu ala aqidati ummi, katika riwaya waha ana amutu ala aqaidi ajaizi Naisabur, mimi nitakufa juu ya itikadi ya wale vikongwe wa kike walioko kule Nishapur. Naisabur ni mji uko Irani kule, kwa sababu Irani ilikuwa ni ahli sunna mashafii kabla Masafavi kuingiza ushia miaka mingi baadaye, lakini ilikuwa ni miji ya ahli sunna wal jamaa. Sasa ukimtazama imamu huyu utamuona anatupa sura halisi ya wakati wake, kwamba kuna watu waliamua kuachana na elimu za Kiislamu wakasoma elimu nyingine zilizowaharibu. Miongoni mwao ni huyu, lakini Allah alimdiriki akarudi katika usawa, usawa ambao kidogo una matatizo pia. Ndio baadhi ya wanawazuoni wanasema alizilimeza elimu za falsafa akataka kuitapika, lakini alishindwa. Wewe umekula chakula umeshiba, alafu ukataka kutapika, ukatapika baadhi, kingine kikabaki. Ulitoa maembe, si vitu gani, mafenesi ukayatoa, mchele ukabaki, ukagoma. Haya, maneno haya pia ameyataja Tajuddin Abdul Wahhab As-Subki katika kitabu chake Tabaqatu Shafi'iyya kwenye juzuu ya 5 kurasa 185. Maneno kama haya yamezungumzwa na Fakhruddin Razi kwenye tafsiri Mafatihul Ghaib, at-Tafsir al-Kabir, Muhammad bin Umar ar-Razi mwenye tabakati pia ameyanukuu akisema laqad ta'ammaltu al-turuq al-kalamiyya wal manahij al-falsafiyya fama ra'aytuha tashfi 'alilan wala turwi ghalilan. Wallahi asema mimi nimezingatia hizi elimu za falsafa na mifumo yake ya kifalsafa, siku ziko ni elimu zinazoponya mgonjwa wala zinazomkata kiu mwenye kiu. Waraaitu aqrab at-turuq tariqat al-Quran, njia ya karibu zaidi niliyoiona ni njia ya Quran. Kwa mimi nasoma katika kuthibitisha ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Hapa anachokikusudia ukisema mimi kwamba kuna watu waliacha ile masdari ya talaqi sahihi wakaenda kwenye ilmu al-kalam, kwenye mambo ya falsafa na ilmu za mantiq, wakaacha ilmu za Kiislamu, wakaanza kuingiwa na shaka katika jambo la dini yao. Sasa huyu bwana katika aliyosema akafikia kusema nihayatu iqdamu al-uquli iqalu wa ghayatu sa'i al-alamina dhalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasil dunyana adhan wa wabalu wa lam nastafid fi bahthina tula umrina siwa an jama'na qila wa qalu. Anasema hivyo Ar-Razi, asema ukomo wa kujasiri kuitanguliza akili ni kitanzi cha kujifunga mwenyewe. Ikawa wewe una ujasiri kutaka kutanguliza akili yako, hii sheria hapa kwenye mirathi, mbona mwanamke apata moja, mwanamume apata mbili? Hapa kwani itabidi tujadili hapa kwanza. Ukajifanya una akili. Tabia hii ya kuwa ujasiri wa kutaka kutanguliza akili yako mbele ya maandiko ya kisheria ni kamba ya kukufunga wewe. Wa ghayatu sa'i alalamina dhalalu, na hatima ya mahangaiko ya walimwengu wote katika mahangaiko yao ni upotevu tu. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, roho zetu siku zote ziko katika kivumvu, katika simanzi, zikiwa ndani ya viwiliwili vyetu. Roho zetu zinaishi kwa ugeni ndani ya miili yetu. Yani wewe mwenyewe roho yako iko ndani ya mwili wako, lakini haijikubali ile roho. Ili jitu gani hili? Mimi niko hapa, ili jitu gani? Jiroho la kusokota. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasili dunyana adha wa wabal, natija na pato la maisha yetu sisi ni udhia tu na mabalaa. Walam nastafid fi bahthina au min bahthina tula umrina, hatukupata faida yoyote kwenye utafiti wetu maisha yetu yote. Siwa jamaana fihi qila wa qalu, Isipokuwa ni kukusanya ndani yake porojo tu. Fa in qalu qulna, fa in qila kadha qulna kadha, basi ni hivyo tu, hakuna elimu ya maana. Arrazi asema maneno haya baada ya kuiacha masdari muhimu sana ya dini, nao ni kutanguliza maandiko juu ya akili. Yeye wakawa wanatanguliza akili juu ya maandiko ya kisheria. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, pamoja na kwamba ni Mshafii na amepata na tamashuri ndani yake na ana mpapatiko mkubwa katika masala ya kiitikadi, kama ilivyokuwa katika tafsiri, katika sharhi yake Fathul Bari juzuu ya 13 kwenye kitabu Tauhid, huwa anataja masala haya, ayatu za sifat, ahadithi za sifat, na maelezo yake hayanyooki. Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtamkisha haki anayoijua yeye, akasema maneno haya: waqad tawassa'a man ta'akhkhara 'an al-quruni ath-thalathati al-fadila fi ghalib al-umuri allati ankaraha a'immatu at-tabi'ina wa atba'ihim wa lam yaqtani'u bidhalika hatta mazaju masail ad-diyana bikalami al-Yunan. Anasema walijitanua waliokuja baada ya wale waliokuwa kwenye karne tatu bora, walijitanua katika mambo ambayo waliotangulia maimamu katika tabiina na waliokuja baada yao waliyapinga, na wao hawakutosheka na hayo tu, mpaka wakachanganya masaili yanayofungamana na mambo ya itikadi na mambo ya dini, wakayachanganya na falsafa za Kigiriki. Wajalu kalama alfalasifa aslan yarudduna ilayhi ma khalafahu min alathari bitawili walau kana mustakraha. Alhafidh anasema wakayafanya yale maneno ya mafalsafa ndiyo msingi wanaorejesha kwenye msingi huo, wanayarejesha yote yale ambayo yanakhalifiana na misingi hiyo katika athar, kwa kuyapa isiyokuwa ya dhahir, hata kama tafsiri hiyo ni yenye kuchukiza. Yani sasa ikawa ikiletwa aya wanatumia falsafa zao na kuleta tafsiri nyingine, wanaipotoa wanaipeleka kwenye maana nyingine. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saff, wajaa rabbuka, atakuja Mola wako. Hawezi kuja, akija sasa itakuwaje hapa? Kwa hiyo atatoka mahali hapa kwenda mahali kwingine, hiyo haiwezekani. Akili waanza kutumia akili zao, wanaifanyia tawili, wanapeleka kwenye maana nyingine. Sasa hapa itakapokuja hapa ni amri hapa, wajaa rabbuka itakuwa wajaa amru rabbik. Nini ni ilmu al-kalam? Asema thumma lam yaktafu bidhalika hatta za'amu anna alladhi rattabuhu huwa ashrafu al-ulumi wa aulaha. Hawakutosheka na hayo mpaka wakadai kwamba kile walichokipangilia katika zile elimu zao za falsafa ndio elimu bora zaidi na zilizokuwa tukufu, wa aulaha bitahsin, wa anna man lam yastamil mastalahuhu alayhi fahuwa amiyun jahil, na kwamba yule asiyetumia hizo elimu za falsafa na mantiki na yale mambo waliopatana wao, mtu huyo ni mjinga. Yule mjinga bwana hajui mambo ya falsafa, hajui mambo ya mantiki, yule hakusoma mantiki. Anasema Ibn Hajar, fasaidu mahali shahid man tamassaka bima kana alayhi salaf wajtanaba ma ahdathahu alkhalaf. Mtu mwema aliyetukuka, mtu bora ni yule aliyeshikamana na yale waliokuwa nayo as-salaf na akajiepusha na yale waliozushwa na wazushi waliokuja baadaye, makhalaf. Kwa hiyo sisi tunapowalingania watu kwenye msingi huu wa kurudi kwa as-salaf na kwa masdari yetu ya at-talaqi, sio akili, ni maandiko yaliyothibiti tukayatanguliza mbele juu ya akili, tumeshikamana na msingi mkubwa wa sawasawa. Jambo hili lina mifano ya kuigwa, kwa sababu watu waliokuwa kwenye karne zilizopita huko nyuma. Kwa hiyo jambo la watu kuwa katika msingi huo wa itikadi kwa kutanguliza maandiko matakatifu ya kitabu na as-sunna, ndiyo hali waliokuwa nayo wale Waislamu wa mwanzo waliokuwa katika afya. Jana niliwatajia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam iko ndani ya Sahihi Muslim, Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'u wa umurun tunkirunaha. Mfahamu? Yaani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yazingatieni. Hakika umma wenu huu salama yake na afya yake imewekwa mwanzo, na mwisho wake umma huu utasibiwa na mitihani na mitikisiko na balaa na mambo mengi mtakayostaajabu nyinyi. Sasa kule mwanzo kule zile karne tatu bora mpaka kuingia karne ya nne, watu wote ilikuwa msingi wa itikadi ni moja, illa man shadha kama nilivyosema. Na ukiangalia kipindi hicho ndio kipindi cha futuhati alislamia fil alami alislami, ndio kipindi ambacho Uislamu sasa ulitangaa, miji ikafunguliwa, ikafunguka, Uislamu ukaenea katika alam, dunia nzima kama Uislamu umefika tayari. Uislamu ukawa ushajikita huko Andalus na Mashriq na kusini mwa bara mwa ulimwengu huko na kote Uislamu umeenea, kwa sababu walibeba itikadi iliyo sahihi na walikuwa wana misingi madhubuti. Wao wanaposikia qala Allahu wa qala ar-rasul, hakuna kitu kingine wanachokitanguliza mbele yako. Allah akawapa nusra. Zilipoanza harakati za kusoma ilmu za falsafa, ilmu al-kalami, watu wakaachana na ilmu za Uislamu, wakaingia kwenye mijadala ya falsafa. Sasa madhahibu potofu zikazalikana kwa wingi, mizozo ikaingia kwa Waislamu, watu wakaanza kuvutana, hawa wasema hivi, hawa wasema hivi, wale wavuta huku, wale wavuta kule. Salafu hawakuwa namna hiyo. As-salafu salih hawakuwa katika hali hiyo. Hata pakitokea mzozo, ni mzozo wa mambo binafsi, ima kwa sababu ya shahwa ya nafsi au kwa sababu ya kiakhlaqi fulani, ni mambo yanaweza kutokea yanawagharimu. Lakini masala ya kiitikadi walikuwa ni masala mamoja, na msingi wao ni mmoja, na masdari yao ni moja. Zilipogawanyika masadiri za at-talaqi, ikawa kila mmoja ana masdari yake ya kuchukua dini, ndipo mambo yalipoharibika zaidi. Ikawa sasa kuna tarajo, watu kurudi nyuma, badala ya kwenda mbele watu warudi nyuma. Pakaanza mizozo, zikaanza taasub na mambo mengi mabaya ambayo yaliudhoofisha umma wa Kiislamu. Mtu akikwambia Waislamu tuache mifarakano, tuwe kitu kimoja, kwa sababu maswahaba wao walikuwa kitu kimoja, na sisi tuwaambiwa na Qur'ani wa'tasimu, walafu wanaishi hapo hapo. Tuambiwa na Qur'ani, anaanza katikati, wala tanaza'u fatafshalu. Ima atakuwa ajui au ajua, sawa. Kama ajui ni kwamba kasikia sikia tu hiyo aya hajaizingatia. Kama ajua afanya makusudi ili usielewe hiyo wa'tasimu yaelekeza kwenye i'tisamu kwenye nini. Lazima afafanue hapo kwenye, kwa sababu wa'tasimu imesema bihablillahi, i'tisamu imewekwa pale. Iliposema wala tanaza'u fatafshalu, imeshaanza waatiu llaha waatiu rasula. Haikuanza tu wala tanaza'u fatafshalu. Mizozo siku zote inakuja watu wanapotoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu, kama mtamtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mtaongoka. Sasa tukisema watu waache mizozo tu hivi hivi, haiwezekani mizozo kuachwa, kwa sababu hao wanaosema tuache mizozo wenyewe wako ndani ya mizozo. Lakini tukitaka sisi mizozo iishe, ni lazima watu tuwarudishe kwenye hablullah. Lazima wale maduat, mashekhe, makhatibu, maimamu, waalimu wa madrasa, wazazi, walezi wafanye juhudi ya kuwarudisha watu kwenye hablullah.
Tukitaka pasitokee mifarakano, wala tanaza'u fatafshalu, msizozane, mtafeli, mtashindwa. Ni lazima walelewe watu na watu, juhudi ifanyike kwenye taatullahi wa rasuli, si katika kuchagua baadhi ya mambo, katika mambo yote. Jambo la kwanza ni taatullahi wa rasulihi. Jamii ikielewa hivyo kwamba sasa hilo unalofanya si taa, ni maasi, unadhihirisha hapa, harusi hii unavyoipeleka sio sawa, shughuli yako hii haiko katika taa, rudi kwenye taatullahi wa rasuli. Hebu leo ziangalieni harusi za Waislamu hapa Unguja mathalan, nenda kwenye maholi yao, nenda kwenye shughuli zao, uone zile fahari, uone israfu, uone maasiya, utaona pombe, utaona hiki, utaona kile, mambo mengi ambayo hayo katika taatullahi wa rasuli. Yaani mambo ya dhahiri tu, na ni jambo la kheri, ndoa ni jambo la kheri, lakini angalia linavyoletwa katika jamii. Sasa wewe lilete vile vile kikheri, uone utakavyotukanwa na kubezwa. Maskini yule yule atakutuletea hivi bwana, atuharibia harusi yetu, kwa sababu ulikataa ngoma, kwa sababu ulikataa pombe, kwa sababu ulikataa wanawake wasitoke uchi. Maana wanawake waweza kujisitiri kwenye maholi yao ikawa wao tu, lakini hivyo walivyovaa mwazuiliwa nyinyi watu wa hapa msiwaone, lakini kesho kwenye mitandao Instagram huko si wapi huko wamejaa, wameshachukua mavideo watu wamerusha huko, yule si mamake fulani yule, na yule pale dada yule, yule mke wa fulani yule pale, wanaonekana na vile walivyovaa na wanavyocheza. Sasa hilo ni jambo la sawa? Kwa nini sisi tusiwe madhaifu? Na hao ni wake wa mashehe, wake wa maimamu, wake wa makadhi, wake wa makhatibu, watu wa wakereketwa. Akisimama pale atazungumza jambo la Gaza la muuma kabisa, Waarabu wale wamekuwa wanafiki sasa, wale Waarabu wale, yani yeye hahusiki, yeye hayumo. Wewe utaliweza jambo lile wewe na umeshindwa na nyumba yako? Nyumba yako ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Qur'an, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna yu'rafna fala yudhain. Wewe limekushinda jambo hilo bwana. Wewe nabii, wewe waambie wakezo na banati zako na wanawake Waislamu wote wajifunike majalabibu yao, wavae hijab. Aya hizi ziliposhuka masahaba hawakusubiri, wanawake wa kisahaba hawakusubiri. Ghafla tu sahaba asema wanawake wametoka majumbani, wamekuwa wamejifunika gubigubi. Imekuja aya ya pombe, ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Pale pale Abu Talha alichukua mtaji, alikuwa analea mayatima. Wale mayatima amechukua pesa zao, anawalea, anafanyisha biashara, anazifanyisha biashara ili zisipitwe na wakati. Biashara kubwa anayofanya pale Madina ni kuuza pombe. Pombe ilikuwa haijaharamishwa. Kenda akanunua mitungi yake ya pombe sio mingapi huko. Pesa zote za yatima kazitia hapo na zake, hajauza hata kikombe kimoja. Yaja aya ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Du, sasa itakuwaje? Siniuze mambo, nimalize pesa irudi alafu niache? La. Aya ilipokuja tu watu wakamwaga mitungi. Madina ilikuwa inuka pombe kwa sababu ilikuwa ikinywewa. Wakamwaga pombe zao, basi wakatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio sababu ya kuwapa wao ushindi. Leo sisi tuna mambo mangapi ambayo masdari yetu sisi ya at-talaqi si Qur'ani? Mambo mangapi? Tuambie bwana, aya yasema hivi, hadithi yasema hivi. Lakini wajua sisi madhehebu yetu, katika madhehebu yetu na wala si madhehebu pengine.
Ni fikra tu ya mtu. Kwa hiyo hapa ndipo palipatikana udhaifu. Sisi katika da'wa yetu tunapolingania watu, tunaona katika misingi muhimu ambayo haitakiwi kupuuzwa ni msingi huu wa kuwajenga watu na kuwalea watu juu ya kutanguliza mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ili watu wayafanye yale yaliyotoka kwa Allah na mtume wake kuwa ndio marejeo yao. Wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah.